Allow Minister wa Elimu, unisikize vizuri, National Treasury na all the leaders of government. You have sent our principals a circular directing them that you are going to cut capitation from 22,000 to 12,000, and you are advising them ati waongeze mzazi hiyo gap ya 9,374 shillings, ati wazazi wa day schools waongezewe fees from January, ati sasa mzazi wa day school Kenya akuwa analipia mwanafunzi 22,000 every year. I want to assure you, we are not going to allow any leader in whichever capacity to play around with free basic education in Kenya. Hiyo pesa mnatumia katika siasa, cancel those political meetings, cancel those political management, leta hiyo pesa katika elimu. Na mtusikiza vizuri, serikali vile mnapanga kuongeza fee ya day schools from January, we are going to tell all the parents in Kenya how ndio wataenda kusomea hizo shule, because this is about that child ambaye hana nafasi ya kusoma. The reason why mnaona naongea kwa vishindo, juzi tumepata kijana, mimi kwetu my shopping center inaitwa Gaitheri, tukapata kijana ametoka Nairobi akaenda hapo kwetu, ati akapata some of my brothers wanajaza gari hapo Gaitheri, anawauliza kwa kina mheshimiwa ni wapi? Wakamuuliza, that young man alikuwa amekuja na floaters. Floaters ako tu mtu anaonekana he needs help. Alikuwa ametoka Nairobi, akauliza kwa kina mheshimiwa ni wapi? Akaulizwa kwa nini? Mimi nimekuja kusoma, si tunasikia huku masomo ni 1000. Hao my brothers wakamwambia, hata mzazi wake my mother alikuwa ameenda maombi hapo karibu, wewe mgojee hapa, mtaongea na yeye. So my mother akatoka maombi, wakapatana na kijana. Kijana akahojiwa na hao watu, ulikuwa wapi? Kwenu ni wapi? Ulikuwa unasomea wapi? Wakamwambia ndio tujue wewe ni mwanafunzi, unaweza rudi Nairobi ukuje na makaratasi ya ile shule ulikuwa. Kijana akasema ni sawa. So he went and came another day. Kapatana hapo tu Gaitheri ndio wajadiliane. Huyo kijana kukuja na mambo yake ya shule kwenye alikuwa, wakaona alikuwa anapata A minus A katika subject. As we talk today with you, huyo kijana, one of my brothers anajaza gari hapo Gaitheri.
Bright, uniletee hizo biscuit tatu.
Akona, well, meaning my brother is my age mate, my age set.
Tatu na ringe ama tatu na ringe ama bites, tatu na bites.
Anajaza gari hapo Gaitheri. Akona mtoto wake hapo Gaitheri Secondary, alimchukua anakaa kwake as we talk with you today. So wanakaa katika cube ya kijana yake, wanakaa na huyu kijana, na sio relative, sio mtu wanajuana, na huyo kijana anasomea Gaitheri Secondary School, and the last exams he had an A minus. Alafu uniambie watu ambao wao wametosheka, they can manage to take their kids to any school in the world, ati uniambie tuwaruhusu wafanye mtoto kama huyu apate nafasi? Whatever it takes, we are not going to allow that. Na Kenya, mimi nimekuwa chairman wa budget. Kenya iko na pesa, iko na pesa mingi kwenye wanafaa waondoe.